Kwa hiyo bima hii itaambatana na vitu vifuatavyo. Ikitokea msafiri pengine amepoteza maisha, na haya ni mambo ambayo hatuombei kabisa yatokee, lakini tuko duniani. Haya mambo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo ikitokea msafiri amepoteza maisha akiwa ndani ya ndege, ama pengine amepata ulemavu wa kudumu akiwa kwenye ndege, basi yeye mwenyewe ama wapendwa wake watalipwa na bima kiasi cha hadi shilingi milioni 5. Lakini unaposafiri inaweza ikatokea mzigo wako ukapotea. Basi kama mzigo wako utapotea, msafiri aliyelipia tiketi yake kupitia benki ya NMB naye ataweza kulipwa bima ya upotevu wa mzigo kiasi cha hadi shilingi 300,000. Lakini hii ni mizigo ambayo wanasema iko checked in, yani checked in baggage, mzigo ulio sio ule wa mkononi, mzigo uliokuwa checked in. Na endapo safari itasogezwa zaidi ya masaa 6, safari kama itasogezwa zaidi ya masaa 6 au kufutwa kwa safari, basi msafiri huyu aliyelipia tiketi yake kupitia benki ya NMB atalipwa bima ya hadi shilingi 150,000. Na imani 150,000 mtu atakula, pengine hata atalala, kama safari imesogezwa ama imeahirishwa. Na bima hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya wasafiri waliolipia tiketi zao kupitia benki ya NMB kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza. Na sisi benki ya NMB bima hii tunaitoa kwa ushirikiano na kampuni ya bima ya Reliance, yani Reliance Insurance.
Kwa nini usafiri kwa hofu wakati kuna Air Tanzania na NMB? Kila kitu kimekuwa taken care. Na haya yaliyosemwa nafikiri we mean it. Sio porojo, we mean it. Mtendaji mkuu ametaja mpaka viwango kwamba ukifanya hivi unapata hili. Kwa hiyo kwa kweli tunataka wewe usafiri kwa kujiamini. Na kama unataka kusafiri kwa kujiamini, hakikisha umetumia Air Tanzania na umekata tiketi NMB.